Swala la kujua, hebu naomba kwanza tuliache kwa sasa hivi. Lakini ninachoomba, vuta muda ili uweze kushuhudia kwa macho. Hapo unaweza ukauelewa kweli kuliko mimi kukueleza tu kwa mdomo. Unaweza kuchukulia kitu cha kawaida.
Sawa.
Pendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina zozima.
Salama kabisa. Vipi, mbona mko hapa?
Tulikuwa na safari ya kuelekea kazini, lakini nadhani haipo tena,
Nini tatizo?
sababu hapa nyumbani kuna tatizo kidogo linaendelea ambalo si la kawaida. Lakini ni vyema mtumishi, kama utakuwa na muda uweze kuungana na sisi hapa, huenda utatoa neno la faraja baadaye. Zunguka tu kwenye gari kama utakuzungumza nani, uingie ndani hapo.
Mume wangu, ni nani huyo anayeingia nyumbani kwangu?
Tulia mke wangu. Hapo picha ndo kwanza inaanza. Bado utafahamu mengi sana. Labda nikuulize, Yesu hapo ushawahi kuiona?
Simjui.
Basi tulia, tuendelee kuangalia kinachoendelea ndani.
Vipi, nikuandalie chai?
Chai. Yaani mimi hapa labda mchana nini fresh, lakini chai hapana. Alafu chumba mdogo yupo.
Janet yupo juu anajisomea. Ila chonde chonde, leo naomba umwache. Asije akapiga makelele hapa karibu.
Wewe unafikiri mimi nimekuja kitoto nini? Sijaja kitoto, yaani nimekuja ile kiuhakika, tunajua zangu. Vitu vyake anavyovipenda kama kawaida, nimeshaweka mambo yangu.
Kwa hiyo utampatia.
Afu unajua kitu gani? Sio kutoka Mwasharafu. Kutoka kwa Pele. Chanza jua kitambo, Brazili hiyo.
Ken, nikwambie. Nipe changu mapema cha jana na leo.
Du. Yaani wewe una pressure na haraka haraka, yaani kidogo nipe changu mapema ndo nini? Yaani hata sahau.
Ha, naanzaje kusahau?
Du. Sema nini sio kesi. Kwa sababu na tapiga miguu yote yote. Full sangaga. Tembo na wanawe huyo hapo.
Nenda baba.
Baridi sema au si siogope.
Kuwa makini basi.
Usikonde. Baby. Yaani leo siku moja nzuri, haina hata shida, niko smart, nimekukuta baby wangu. Nitakueleza ya moyoni, alafu nitakufanyia bonge la mshangao. Na mimi leo nimekuja nile fresh, yani tuelewane na mimi unielewe. Yaani leo ule mshangao nilokuambia, ushaelewa mshangao baby. Hata mbona unakuwa na hasira hasira? Hasira za nini? Usiwe na hasira baby. Nimekuja na surprise. Vile vitu vyako vile. Fumba macho. Fumba macho basi nikupe. Umeona? Surprise.
Chukua basi. Chukua basi baby, mbona unataka hata kuchukua eh? Asoma gundumuka nini? Wakati mimi nimekuletea vitu hivi hapa, vitu fresh hivi. Hivi vitu hivi vinaongeza damu, vina viinilishe na kila kitu vinajenga mwili. Kweli chukua. Hata wewe nakushangaa unakataa kataa hata huko sio, unaenda wapi? Huku sio. Mimi na wewe leo inabidi tumalizane ili mradi wewe unielewe mimi ninachokisema. Kwa nini hutaki kunielewa lakini? Sasa hapa si ndo zawadi unakuwa unaitaka. Chukua hii hapa tu. Chukua basi zawadi hapa mimi nimekuletea. Hata unapokataa kama hivyo unanisononesha na mimi moyoni nasononeka mimi. Chukua baby.
Sitaki. Unakuja unaniumiza. Sikwambia sitaki.
Sasa baby, yani mimi naamini sasa hivi yani sitakuumiza wala nini. Na hata kama itakuwa namna gani au sio? Yani nitafanya taratibu. Au sio? Ndio. Chukua. Chukua, yani moyo wangu mimi uwe kunju kunju, yani ukunjuke. Kiroho safi, chukua tu. Sasa usininunie kama hivyo, mimi unasononesha, nasononeka moyoni baby, chukua tu. Sasa utakuwa unanikimbia kimbia hivyo ndo nini? Chukua, chukua basi, chukua.
Mwanafunzi yuko wapi?
Yupo juu.
Wapi?
Juu.
Sande. Hey, twende juu. Pande, kumisha ulinzi hapa.
Usinifanyie hivyo, nionee huruma ujue. Mwenyewe mtoto mwanamke kama wewe ujue baby.
Chini ulinzi. Mikono juu. Hey, tia pingu.
Lakini sio mimi wazee ujue mimi nilikuwa
Kimya.
lakini mkuu
Huyo ndo anaharibu watoto wa watu.
sio mimi yani
Twende nje. Kitu lizima.
Da. Tuasiniangalie.
Nenda huko.
Baba, naomba unisamehe. Naomba unisamehe baba.
Labda tueleze kosa lenyewe ulilofanya ni lipi ili tuweze kukusamehe.
Huyu alinilaghai.
Ngoja tulia sasa, mbona mapepe nini?
Kwani wewe vipi?
Vipi, kitu gani wewe? Kuwa mstaarabu, mambo vipi?
Poa. Nipishe nipite basi.
Ah, ngoja kwanza, mimi kuna vitu nataka nikwambie.
Sema na kusikiliza maana nipo haraka sana kakaangu.
Yaani toka huko, yani asa bila kupoteza muda wala kuchelewesha, au sio? Mimi toka natokea kule, yani nishakuelewa.
Umenielewa? Mi bado sijakuelewa kitu.
Sasa hujanielewa vipi mtoto mzuri?
Samahani, he? Tena uishie hapo hapo. Nipishe nipite maana nina haraka kweli kakaangu.
Kumbona haraka eh? Asa sikiliza, tuweke mambo freshi, au sio? Mimi nipe namba ya simu.
Yaani mimi nikupe namba zangu wewe. Ujue kabla ya kuongea ujiangalie ulivyo, niangalie na mimi afu ndo ombe namba. Hebu nipishe, nina haraka sana kakaangu.
Asa hizo haraka zako haziwezi kukubalika bila kunipa namba ya simu. Kinigia namba ya simu tu, yani mambo yote yataenda hivi, yani katika njia zake.
Sikia, tufanye kitu kimoja. Nipe namba yako, mimi nitakutafuta.
Ah. Yani mi hapa simu sina.
Ha? We mzima kweli? Yaani unaomba namba simu huna.
True, mi nakwambia hapa mi simu sina.
Hebu nipishe, mimi nachelewa.
Wewe kwanza, wewe una simu, unatumia simu gani?
Nokia.
Ha? Hata kisimu hicho wewe unajua smartphone wewe?
Ndio naijua japokuwa sina.
Mimi nitakupa smartphone.
Wewe simu huna, hiyo smart uniletee mimi. Naingia akilini kweli?
Usiogope. Yaani mimi hapa, au sio? Yaani masimu yote yani makubwa makubwa yanapita katika mikono hii. Ma Samsung Galaxy nini, ma X4, ma H6, H7 zote yani zinapita hapa ya kufagia yale. Usiogope.
Sasa tunafanyaje?
Twenzetu kwa huyo dogo hapo mbele hapo, ukaniandikie kwenye kimemo, yani kikaratasi.
Sio mbali sana.
Alafu mimi nitakutafuta. Si hapo mbele kwenye kishandu hapo. We vipi twenzetu sasa? Twenzetu basi mwanangu. Oa changamka. Mdogo wangu vipi Hamisi?
Fresh.
Sema nini? Msaidie peni na kikaratasi ni aje.
Okay, poa.
Umo baba.
Natosha.
Fresh. Umeona? Ulikuwa nataka sasa lete na gandamizia hapa kidogo, si unajua eh?
Fresh.
Chukua vinamba mdogo wangu. Mdogo wangu anauza vifaa vya magari nini. Kama daktari eh.
Mimi naenda.
Ama noma.
Sikia. Hiyo namba nilokupa naomba upige kuanzia saa 12.
Ah, masharti hayo au sio?
Tusije tukaharibiana kazi, sawa?
Ah, sikuharibi. Mimi nipo kwa ajili ya kurekebisha na kuwezesha.
Alikuwa ananipa kila siku 5,000 5,000 ili alale na Janet.
Happy?
Abe dada.
Janet ameshaenda shule?
Ndio dada, nimetoka kumpakiza basi muda si mrefu.
Mimi natoka.
Hela ya matumizi na kuachia hapa tena.
Sawa dada.
Wewe.
Dada.
Hebu njoo haraka. Ni nini hicho?
Naomba unisamehe dada. Nimejisahau, nimechafuka.
Hata uone aibu. Ina maana mpaka umri huu huwezi kujistiri mpaka unakuja kuchafua mashuka kiasi hiki. Atoa ile shuka ukalifua sasa hivi na nikirudi nikuta nyumba yote ikiwa safi. Yaani unashirikiana na huyo mbwa mwenzio kuniharibia mtoto wangu kisa 5,000.
Huyu kijana sio mgeni machoni mwangu, nishamuongoza sala ya toba na kisha kanibia simu na wallet. Usikatae kijana.
Hey,
Usikatae. Mbavu sema simu ilipo.
Simu anayo huyu.
Simu ipo mezani.
Ndio hii hapa.
Ndio, ni yenyewe. Ni yenyewe kabisa hiyo. Ndio.
Hii tunaenda kwenye uchunguzi.
Mama juu. Baba Janet, usilie.
Mama Janet, la msingi ni kumwachia Mungu. Inabidi tuangalie ni jinsi gani tunamsaidia huyu mtoto. Jua Mama Janet.
Mama Janet, nyamaza.
Nyamaza. Kwa kweli hata mimi imeniuma. Ndio maana tumefanya yote haya mpaka kufikia hatua hii ya kumkamata huyu mtu. Najua Mama Janet. Najua inakuuma. Najua inakuuma. Vumilia.
Nyamaza Mama Janet.
Ah, teremka. Kaa. Nesi? Nesi? Njoo mara moja. Hao wazazi wake huyu binti wapo nje hapo? Naomba mara moja. Waite wote. Kwanza poleni sana kwa misukosuko yote mlioipata. Na pili, inabidi msimame imara kama wazazi ili mradi mtoto wenu msimharibu kisaikolojia. Ni kweli katika uchunguzi wangu nimemwangalia, ni kweli ameharibiwa sana. Na laiti kama mngemchelewesha ingewezekana akapata hata maambukizi ya kansa ambayo ingemhatarishia hata maisha yake. Kwa hiyo kutokana na tatizo lililokuwepo, inabidi nimfanyie vipimo zaidi kwa sababu ni kuna maradhi mengi. Kwa hiyo itabidi mtoto apelekwe akafanyiwe vipimo zaidi. Baada ya hapo tupate kujua majibu nini kinachoendelea. Nesi, hebu chukua hii kadi, chukue mgonjwa peleke. Ni wazazi naomba mnisubiri nje.
Yes, niko sawa.
Ingia. Yes. Niitie. Kama kuna uwezekano huyu mtoto angetoka nje na mtu mmoja. Majibu yetu yamerudi, lakini yanahitaji sana uvumilivu, nikimaanisha sio mazuri. Majibu yanaonyesha mgonjwa amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
What?